Kwa hiki ambacho ametuletea hizi fursa ambazo zinakuja. Kifupi, mimi nilipata kazi kwa njia ya mtandao na niliomba application nyingi sana, kama anavyosema kaka Ernest, mara nyingi waga namfuatilia kwenye YouTube yake, hizo channel YouTube. Ukitaka kufaulu kitu lazima upige shuti nyingi sana golini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo haikuwa easy kwangu mimi kupata kazi. Niliomba application nafikiri zaidi hata ya 100. Baadaye nikaja nikachaguliwa, nikapata kazi nchi tatu. Nikapata Marekani ambako ndio nafanya kazi, nikapata Italy, nikapata UK ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo nikapata kazi. Kwa hiyo ilibidi tu mimi nichague nienda wapi. Kwa hiyo ikabidi niende Marekani. Kampuni inayofanya inaitwa Royal Caribbean Cruiseship. Head office yetu yuko Miami, Florida. Kwa hiyo mara nyingi naingia Marekani na kutoka. Nimetembea nchi zaidi ya 55 duniani. Nimetembea sana sana, nimetembea sana. Sio kwa kuiona, nimekanyaga ardhi, yani nimetembea. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, kama kaka Ernest alivyosema, fursa zipo nje. Leo tumerahisishiwa sana. Kaka Ernest amestruggle sana, waga namfuatilia. Kipindi anasafiri, hata ya mambo ya internet yalikuwa hayapo sana, ndio alikuwa anaingia. Lakini alistruggle huyo jamaa mpaka akaondoka. Leo sisi vitu vimerahisishwa kabisa, unatembea na smartphone. Kwa nini kama unataka kwenda nje na usiende? Na fursa kama hizo zinakuja kutoka kwa kaka Ernest. Information zote ukiingia kwenye YouTube yake kama anavyosema kusubscribe, unapata information zote zipo. Kama unataka kwenda kufanya kazi, kama unataka kwenda kusoma, kama unataka kwenda kutembea, kila kitu kimo kwenye YouTube channel zake. Kwa hiyo ninachotaka kusema, inawezekana kama una nia. Inawezekana kabisa kama una nia. Mimi kampuni yangu ya Royal Caribbean ina nafasi nyingi sana, nyingi sana za upande wa hotelia. Kwanza nielezee cruise ship maana yake nini. Kuna mtu mwingine anaweza akasema cruise ship ni kitu gani? Kuna watu wengine hawajui. Cruise ship ni mameli makubwa sana, ma giants. Haya ni mameli makubwa ya utalii. Kwa hiyo tunatembea kwenye location mbalimbali, nchi mbalimbali. Tunawapeleka watalii kwenda kutembea wakiwa kipindi cha likizo yao. Kwa hiyo ni mameli makubwa, ni zaidi ya Titanic, very giant. Linabeba watu 8,000. Meli niliyoshuka juzi ilikuwa ni staff 2,000 wa department mbalimbali. Kuna madaktari, kuna manesi, kuna watu wote, kuna watu wa hoteliers. Mimi ni hoteliers. Kwa hiyo kama kuna ndugu na jamaa ambaye anafanya kazi kwenye hoteli, ana experience at least ya mwaka mmoja, mimi niko tayari kumsaidia. Wiki jana tu naongea, wiki iliyopita kuna kijana ambaye simjui hata kwa sura, amepata namba zangu kwenye grupu letu la mabaharia la TASU, tunaita TASU. Amepata zile namba, kanitafuta, bana kake, mimi ninahitaji kwenda Marekani, ninahitaji kwenda kufanya kazi kwenye cruise ship. Nikamwambia dogo, uko serious? Nimpisha, nafikiri ana miaka 25 yule bwana mdogo, nafikiri kama 25 24. Nikaanza kumpa zile taratibu, kwa sababu kuna taratibu kama anavyosemaga kaka Ernest. Huwezi kwenda Marekani kama unapopanda ndege kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam au kupanda tu unakata tiketi ya basi unaondoka, kuna process. So nikaanza kumwelekeza zile process za mwanzo mpaka namna ya kuomba hizo kazi. Dogo akafuata process zote, akaomba, akafanya interview, akapata. Interview za mzungu ni rahisi sana, ni kama tunavyoongea hivi, interview imeisha. Kwa akafanya process, akafanya interview akapata. Wiki jana ameingia mainland, yaani Alhamisi iliyopita ndio amefika Marekani. Hivi tunapozungumza yuko Marekani, ameshaingia kazini na anafanya kazi. Mishahara ni mizuri sana, kila kitu unapata ukiwa melini. Unalala kwenye vyumba vizuri sana, unakula vizuri, unalipwa vizuri, bado unazunguka nchi mbalimbali. Ukati mshahara, yani kodi, wewe ukishaingia kama ni dola yako 2,000 kwa mwezi, inaingia dola 2,000, haina makato.
Alafu huna spending kwa sababu uko kwenye meli, chakula unakula umo umo, medical umo umo.
Yeah. Yaani medical humo tuna hospitali mbili kubwa sana mle melini. Kuna hospitali ya crew kwa maana ya staff na kuna hospitali ya wale passenger.
Kwa hiyo ukipata shida yoyote ya kiafya ni mara moja anakupeleka kwenye hospitali zetu mle, unatibiwa. Ikishindikana unachukuliwa unapelekwa kwenye nchi ya karibu ambayo labda tunaenda, au kama vipo wanakupeleka Marekani moja kwa moja kwenye hospitali yao, kwa sababu tuna hospitali yetu pia Miami, Florida kubwa sana. Unapelekwa kule unatibiwa hata kama ni miezi 6 kwa gharama zao mpaka utapopona, zenu unarudi melini, au wewe ukiamua kwamba urudi uende nyumbani ukapumzike, si okay. Mfano kuna dada mmoja aliugua, tuko melini, ni Mkenya, nikiwa Asia, aliugua, baadaye akatibiwa, ikaonekana kwamba anahitaji matibabu zaidi, alichukuliwa akapeleka Marekani. Alikuwa na tatizo nafikiri la uzazi, wa kina mama wanajua si ni kitu gani kilikuwa kinaota ndani ya uzazi, nani, mfuko wa uzazi, sijui jina lake nimesahau kidogo, lakini alitibiwa Marekani miezi 6 akiwa kule. Baada ya hapo akapona akarudi kazini. Kwa hiyo mimi kwa ufupi ndio hayo nimeona ni share. Inawezekana kuna mtu mmoja naongea naye, sio lazima wote ambao mnaweza mkao mko interest, lakini mmoja nafikiri anaweza akaichukua either yeye au ndugu yake na jamaa yake. Ya, nitataja kwa wote. Kwa hiyo labda kama kuna mtu ana swali ambaye anahitaji ufafanuzi zaidi juu ya hizi fursa,
Mimi napenda sana hizi fursa, nimejaribu sana kuapply. Mimi by professional ni nurse, nurse bachelor, miaka 5 nimeajiriwa.
ni na kazi nyingi sana.
Kwa hiyo nimeapply, mara wanasema nifanye ile inaitwa IELTS, IELTS, yule mtihani wa Kiingereza. Nimeapply sana hiyo vitu, yani nimeapply sana kwenye app mbalimbali Marekani kupata shida.
Labda niongee hapo kidogo. Kwenye kampuni yetu sisi hiyo Royal Caribbean, hata kuna dada mmoja ni nesi na yuko kwenye process. Ni nesi, yeye ni nesi. Hawahitaji uwe na hizo si mitihani ya British Council. Hizo nafikiri kaka Enes atakuja kuelezea masuala labda ya shule, na baadhi ya kampuni zinahitaji vitu kama, lakini kampuni yetu sisi, mimi wakati nakwenda Marekani miaka hiyo sikufanya hiyo mitihani. Unaona, sikufanya, nilifanya tu application na zile vyeti vyangu nilipokuwa navyo, basi nikafanya interview nikapata. Kwa hiyo kwa wewe kama utahitaji kwenye kampuni yetu, nina guarantee hawahitaji haya mambo ya hizo certificate za British Council au TOEFL. Yeah. Yes, boss.
Mimi na swali, nataka kujua kwamba mtu kwa mfano anataka kuingia huko uliko, utaratibu ukoje?
Ndio. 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 Ndio.
Na je, ni lazima kwamba awe na background ya masuala ya hotelia au mtu yoyote akiwa na interest na hiyo passion na hiyo kitu ambayo unasema anaweza akajoin na anajoin vipi?
Ni hivi, kwenye kampuni yetu ya Royal Caribbean, hiyo meli ina idara zote unazozijua wewe. Sio lazima hoteliers. Yaani kuna mainjinia, kuna madaktari, yaani hatuna walimu. Kifupi mle ndani hatuna shule. Wewe kama ni mwalimu na unataka kufundisha, hamna shule. Ila kuna vyuo mle ndani tunavyosoma sisi, kwa sababu kampuni yetu ina chuo Marekani. So tuna access, ukishaingia, mfano kama mimi sasa hivi niko nchi kavu, siruhusiwi kusoma, lakini nikiwa on board ama nikiwa melini kuna access napewa ya kusoma kwenye chuo chetu. Ni chuo kikubwa sana, kina faculty mbalimbali, lakini kwa huku sasa hivi mimi siruhusiwi, ila nikiingia tu on board ninapewa access. Kwa hiyo naweza nikasoma kozi yote. So kama ni mtu wa kutaka kusoma, kujiendeleza kusoma, unaweza ukasoma kozi nyingi sana. Yeah, na umesema kwamba ulikuwa unazungumzia lazima awe hotelia tu, nimelijibu hilo, lakini process ziko online kama anavyosema kaka Ernest, vitu vyote viko kwenye simu, ni very easy. Wanachotaka wewe una certificate at least ya hicho kitu ambacho unataka kwenda kufanyia kazi, na uwe at least una mwaka mmoja wa experience. Unaona, kama huyo bwana mdogo anayosema ameondoka juzi, amefika Marekani, ana experience ya miaka 3, yeye sema ni mpishi. Yeah, kwa hiyo ni na afu sio lazima ufanye kazi hiyo wewe ulioisomea, labda kuna kazi nyingi zimo mle ndani, eh? Kuna dada mmoja naye nimemsaidia, nafikiri yuko kwenye process anaondoka, nafikiri mwezi huu, kitu kama mwezi huu nafikiri Anaondoka mwezi huu. Simjui hata kwa sura ya dada, na yeye amepata tu namba yangu. Yeye ni amesoma sheria, lakini hakusoma School of Law. Kwa hiyo ametafuta kazi, naona yule dada mpaka akawa yuko, unajua tena maisha yetu ya kibongo. Kwa hiyo akaona ajichanganye kwamba namna gani at least hata aende zake ugaibuni akafanye mchakato wa maisha mengine. Unajua kama kaka Enes anavyosema, ukifika kwa wenzetu akili inafunguka. Ya, lazima ifunguke, yani lazima. Unaona? Yule kaka, yule dada ameomba kazi, wewe jifikiria amesoma sheria lakini hajasoma School of Law. Akanishauri, akaniomba ushauri, sasa kaka, mimi unasema kwamba humo ndani wanasheria wamo. Nikamwambia wanasheria wamo, lakini uko certified, umesoma School of Law, watakuomba hicho cheti. Unaona, kama kaka wewe umesema kwamba ni daktari au nesi, watakuomba si mna ile kuwa certified, mnaita nini hiyo, lazima watakuomba, lakini sio cheti cha British Council cha English course, hicho hapana, lakini hiyo certified watakuomba. Unaona? Kwa hiyo yule dada nikamwambia, wewe ukiomba kazi kama mwanasheria watakuomba cheti chako cha School of Laws kama uko certified. Kwa hiyo omba kazi nyingine, kwa sababu mle kuna kazi zaidi sio ngapi, nyingi sana. Yule dada nikamwambia omba kazi hii na hii na hii, imradi uje Marekani, zeni wewe mwenyewe sasa utajiongeza. Ukishafika Marekani kama anavyosemaga kaka, utajiongeza tu. Kwa hiyo akaomba kazi, akapata kazi kama waiter. Waiters. Unaona? Amefanya interview amepata. Unaona? Alipopata tena yule aliyomfanyia interview anamuulizaje? Umesha kufanya kazi ya hoteli? Akamwambia mimi sijawahi kufanya kazi ya hoteli, lakini ninaamini nitapopata hii fursa nikija nitafanya kazi na nitakuwa kama nimesomea. Alimpa kazi. Unaona? Akanipigia simu akaniambia nimefanya interview, baada ya siku fulani nimetumiwa nani barua yangu ya mkataba. Sasa hapa nitaendaje? Ana wasiwasi yule dada. Mimi sijawahi kushika hata tray ya nani ya vinywaji. Nikamwambia dada, utafundishwa kwa sababu ukifika on board melini lazima uwe trained wa kutrain. Hata sisi wenyewe ambao tunatoka na experience lazima mwezi mzima mzee utakuwa darasani, unaenda darasani, unaenda kwa vitendo darasani hivyo. Baada hapo sasa ndio unaweza kuendelea na mchakato. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu. Kuna mwingine mwenye swali? Kaka Ines, nashukuru sana kwa
Nadhani kitu kingine tunachokifanya tutafanya longer interview ili tuiweke ili watu waweze kujua hizi steps na zinavyokwenda.
yeah.
Ninachotaka kushauri watu wengi na ambacho wakizungumza, unapokwenda nje usiwe kamati ya roho mbaya, share ulivyokwenda na wengine wafanikiwe. Huu ni mfano mmoja mkubwa kwa Stanley na amesaidia watu wengi sana.
Wengi wengi kweli.
Unaona, na sio kusaidia na yuko upfront kwa kurecruit watu waende.
Sasa
Hafla hii kuwepo pale na kupo na Wakenya wengi, lakini Watanzania hatuko mtu washangaa shangaa. Kwa lengo kubwa na wewe ukija kupata fursa lazima uambie watu ulivyoenda. Share mtu hata akija yeye akaja kama mwanasheria mtu pale akakuzidi mshahara ni yeye, sio wewe. Wewe deal na mambo yako, lakini share information kwa watu wengine.
alafu kitu kingine ambacho tunawiwa kufanya hivyo kushare information, ukiacha kamati ya roho mbaya, ukiwa huko mbele mzee Unyamwezini, unapoko mpweke sana, Watanzania hawako huko. Kwa hiyo unakuwa melini, wewe jifikirie, mko staff zaidi ya 2000 alafu mbongo huko mwenyewe. Wakenya wako kama wanne watano. Unajua tena Wakenya ni watu wa kuwa wenyewe wenyewe, unajua. Sasa mkiwa hata wawili mnaweza mkashare, mnaongea hata mambo unakuwa ile, si unajua. Kwa hiyo mimi ninapokuwa niko nje nakuwa niko mpweke sana sana, lakini hata mkiwa wawili mko department tofauti tofauti, inakuwa si unajua, mkikutana hata kantini, unajua mimi nimetoka na mimi nimetoka, njoo sehemu fulani, unaona, mnaenda mnaongea, mnashare. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ukipata kama anavyosema hizi fursa. Mimi ningekaa hapa, hamna mtu ambaye angeelewa kwamba nimetoka Marekani, lakini nimewiwa kufanya hivi kwa sababu napenda watu wengine pia wapate. Tangu nimeondoka miaka hiyo mpaka leo nafikiri watu zaidi hata 30 na wengine hata kwa sura wanifahamu. Na mimi mara nyingi namwambia labda kama hivi tumeonana, lakini ukipata namba yangu hautaki kunijua hata sura yangu. Chukua madini, kapige mpunga, chapa mwendo.
Yeah.
Basi maisha yaendelee.
Asante sana.
Mawasiliano ni Halotel ya sasa hivi inaotumia 0
Aiseme kwanza. We andika huko huko ulipo mkuu.
0628
0628 64 56 41.
64 56 41. Stan. Yeah.
Andika Marekani ya majina wewe, andika safari.
Rudia namba.
Rudia namba.
0628.
0628
Yeah. 64
64
56 41.
56 41. Unaweza kukaa Stani, kumbe kuna Stani mchonga majeneza kule. Stani Marekani. Yaani wanakuwa
Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Mimi information zangu kama anavyosema kaka Ernest zinatoka bure, ni free of charge. Yeah, ni free of charge. Huyo jamaa wa Jumia ashanilipa zamani yani. Mimi napiga zangu yani.
Bahana.
Yeah.
Anauliza YouTube channel yako.
Ah, no, sasa hivi sijakuwa nao, lakini soon kuna vitu vingi sana vishare.
Kuna vitu vingi.
Vingi sana. Instagram pia hapana. Ila kwa kifupi sasa hivi nina kampuni yangu, labda nimalize kaka Ernest muda.
Yeah.
Nina kampuni yangu ya catering. Kama nilivyosema mimi ni mpishi. Nimefungua hapa Mwanza soon. Nimefungua, niko na Wamarekani. Ni mashefu na wenyewe. Tumeianza hii movement hapa Mwanza kwa sababu Mwanza kama unavyojua, kwa masuala ya chakula kikweli bado sio kama Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko hapa na hao mabwana, wana elimu kubwa sana ya chakula, wana masters ya food production. Director mwenyewe huyo Marekani amesoma, nafikiri kaka Ernest anajua chuo kinaitwa Le Cordon Bleu. Ukisema Le Cordon Bleu, kaka Ernest anajua ni vyuo bora duniani, sio Marekani.
Level ya juu.
Amesoma hicho chuo na pia kwenye work experience yake amefanya kazi na Bill Gates Seattle miaka 7 akiwa kama mpishi wa kawaida, na baadaye ametoka pale kama sous chef kwa Bill Gates. Ameanza kama mpishi wa kawaida mpaka ametoka pale baada ya kupata kazi nyingine kama sous chef, chef msaidizi wa chef mkuu, ndo akatoka pale. Kwa hiyo ana experience kubwa sana, lakini pia amefanya makampuni mbalimbali. Ndio tunaye hapa na mwingine tena huyo Marekani na yeye ana experience kubwa. Kwa tuko hapa sasa hivi tuna sehemu tunataka tufungue restaurant, tumesha board hilo sehemu. Itakuwa hapa town. Kwa hiyo baadaye tutaanza kuwasiliana, jamani, hey, tunapatikana sehemu fulani, mje muonje utofauti. Mwanza nzima jamani, unataka kwenda kutoka na mwenzako kula hata pizza. Mwanza nzima hakuna sehemu unakula pizza.
Unaweka pizza na nini na senene sijui no.
Kaka Elisi anajua pizza za Marekani. Hakuna Mwanza nzima jamani. Unapoenda eti kwenda kula pizza hakuna. Kwa hiyo tunataka tulete huo mchakato sasa. American dish itakuwa Mwanza. Na kwa nini tumechagua Mwanza? Kwa sababu Mwanza ni mji wa pili kwa ukubwa, lakini upande wa chakula ni kweli hakuna. Dar es Salaam na Arusha kidogo, kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu, unaona, na Kigoma kidogo.
Na Kigoma.
Kitu kingine nataka nimalizie cha muhimu ni kuhusiana na kusoma jamani. Kaka Yesu waga anasema mimi nasoma sana online, niko hapa lakini ninasoma course Marekani, nasoma course Uingereza. Mfano kama wiki hii kaka Ernest ninafanya mitihani ya Safe Manager, nafikiri unaijua. Ni mitihani ambayo ukiwa na hiyo certificate kama mtu ambaye anadili na chakula, hata kutoka hapa Tanzania kupata kazi Marekani ni virahisi. Nimefanya Safe Handler, nimepass, na wiki hii nafanya mtihani unaitwa Safe Manager. Hiyo certificate ukiona hata wa Marekani wenyewe ambao wanadili wanafanya kazi kwenye chakula, akiwa nayo akiwa Marekani, mzee, mshahara wake ni mkubwa sana. Alafu kampuni nyingi zinakuhitaji. Sasa wiki hii Ijumaa nina lecture wangu yuko Marekani, yuko Chicago, huyo dada ndo ananifundisha. Ijumaa nafanya mtihani, nimesha pay kabisa $2,000 na amenichaji extra kidogo kwa sababu Ni instructor wangu yuko nje, niko nje ya Marekani, kwa hiyo kuna extra charge. Lakini yenyewe ukienda kwenye hiyo safesafe.com ni kama dola 170. Yeye amenichaji kama dola 200 na kitu hivi. So nimeshampay kila kitu. Ijumaa nafanya mtihani, nimejiandaa vizuri, nikifaulu napata hiyo certificate. Sasa unaona jinsi gani ambavyo niko Marekani, lakini still bado natafuta opportunities
Usiridhike ukifika kule.
ya kwenda kuishi pale. Ndio mjue kwamba watu hawataki mchezo na mtu zinapokuja swala la opportunities kama hizi. Kuna haja gani mimi nije nijaze fomu hapo niende Marekani wakati nakaa Marekani, lakini mimi sina green card. Sina green card. So nakuja kutafuta green card, ikiwa bahati yangu napata na kwenda kuna nini, lakini still bado ninafanya mitihani ya kutafuta kazi mimi mwenyewe nchi kavu, kama hiyo mitihani ambayo nafanya self manage, lakini nimefanya mitihani mingi sana ya food safety, nimefanya mitihani ya HACCP, yote inahusiana na masuala ya chakula. Nimefanya mtihani yangu wa diploma juzi UK, chuo kikubwa sana Uingereza, nimepay zote hizo, natafuta certificate ambazo zitanifanya mimi iwe rahisi hata nikituma kazi kwenye hoteli kama Hilton, kwenye hoteli wherever, kwenye kampuni yote ya chakula, wakiona dokumenti zangu kwanza na certificate za kwao za Wamarekani, pia na certificate zingine zinazotambulika duniani, yani inakuwa ni more quick. Na huyo dada mwenyewe ambaye sasa hivi ananifundisha aliniambia, "Stan, ukipata hiyo certificate hiyo safe manage, I guarantee you," kwa sababu mimi ni inspector wa masuala ya chakula, kwa hiyo ana linki nyingi sana, ana connection nyingi sana kwenye haya makampuni ya chakula. Amesema nitakutafutia kazi. Kwa hiyo unaona namna gani ambapo niko busy kutafuta hizo fursa. So tusichukulie lele mama kama zinapokuja fursa hizi na hizi information kwa mheshimiwa.
Mkimaliza kuangalia Zuchu, nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yangu.
Yeah. Msichukulie yani kawaida kaka.
EBM Scholars ni English, EBM Swahili ni channel ya Kiswahili.
Mimi kuna haja gani nije nifanye green card? Kuna haja gani nisome?
Au mnataka mpaka na ya Kiha jamani? Sasa Kiswahili inatosha hiyo.
Kaka, labda tumalizie hapo tumrudishe kwa mheshimiwa.
Baada ya kupata fursa ya green card kupitia Mheshimiwa Mr. EBM, nilijaribu kutafuta fursa zingine. Ikakuwa kuna fursa sasa kazi kule Australia nini zile temporary visa, lakini kuna masharti ambayo wanasema katika nchi za wenzetu kwamba kuna kazi ambazo wenyeji wanaweza wakazifanya, unaweza ukazikosa. Sasa huko Marekani kuna fursa gani ambayo watu kama mimi, kazi ambazo ni sio professional au ambazo pia wanaweza wakakupatia sisi kama hizo za chef?
Mimi taongelea upande wangu wa career yangu. Kwa hiyo kama kuna maswali ambayo yako nje na hiyo career yangu, mheshimiwa hapa na pia atakuwa na hizo taarifa. Kazi Marekani, kaka Enes, nafikiri mara kuliko nilipata kazi I don't know ni Texas wherever. Kuna vitu fulani havikukaa sawa. Kaka Enes alinishauri, tulikuwa tunawasiliana sana huyu jamaa. Lakini nataka kukwambia kazi zinawezekana kuzipata kama chef au reception wherever kwenye upande wa hoteli, lakini kuna swala la kufanya maandalizi. Una hizo certificate zao, mfano kama hizo unazosema safe manager na certificate zingine, unaona unaweka experience ya muda gani, vitu hivyo vyote utavihitaji. Unaona, mfano kama kwa mimi sasa hivi inakuwa ni rahisi sana, rahisi sana kupata kazi kwa sababu cha kwanza niko tayari kwenye kampuni kubwa sana. Hiyo ndo namba moja. Ukisearch hapo ukimuuliza Google namba moja cruise ships, the best cruise ship in the world, utaona Royal Caribbean. So ni kampuni kubwa. Kwa hiyo tayari mimi inakuwa ni rahisi hata nikituma kazi nchi kavu pale, wakiona tu tayari nishafanya kazi kwenye kampuni kama ile ya kwao, inakuwa rahisi kupata. Kwa hiyo kazi zipo, lakini zina process. Sana sana ni kuuliza kwamba nifanye nini, nianze na hatua gani, nimalizie na hatua gani. Lakini kwa uwezekano wa kupata kazi Marekani nchi kavu upo. Yeah.
Ka apply green card lottery kwanza. Shinda, afu michakato mingine tunaendelea nayo na yenyewe. Unapeleka zote kwa wakati mmoja.
Mheshimiwa, mimi narudisha kwako, labda kama kuna.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako kuweza kushare hapa. Contact yake mnayo.
Sasa kuna vitu vingine lazima unapiga pasi ndefu. Kama unaweza kuangalia bwana, ngoja nikasome masuala ya kupika. Unaweza kujiandaa, lazima kwamba msikie kwamba lazima niondoke leo hii hii. Unaweza kwa sababu Royal Caribbean haiondoka, hiyo meli ipo miaka 100 ijayo. Hizi kazi zipo. Sasa unaweza kujiandaa, ngoja nikasome cooking au nikasome kitu fulani ambazo unajua sasa ni priority unazihitaji kule, unachukua certification zake, unachukua work experience yake, tayari unakwenda kule. Na hata wewe unajisema mimi ni nesi, unachokifanya on spare time unafanya nini? Kuangalia Manchester United inavyofungwa. Mimi hapa na masters lakini vile ni certified chef.
Ya, nilimuona anasema ni chef.
Unaona?
Hongera sana pia kaka.
Kwa kuna vitu vingine unakuwa navyo nje ya ile, yani nje ya kile unachokifanya unafanya nini vingine? Kwamba mambo kwa magumu, ukienda sehemu nyingine una compete na unaweza ukashinda. Kwa tafuteni hizi CV, unafanya yale mambo yako lakini on the side build other skills. Ili siku ikiibuka ibuka nayo na wewe vile vile. Na inachukua muda. Sio kama leo unaenda kuomba hiyo Royal Caribbean, unaweza kuoga mwezi ujao unataka uondoke. Itachukua muda. Prepare documents, interview, sio muda gani. Slow but sure. Kwa hiyo tuishie hapa kwa sasa hivi jamani.